MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika muhtasari wa mechi ya leo. Fainali ya UEFA Europa League kati ya timu ya Chelsea the Blues na timu ya Arsenali the Gunners. Uwanja wa mechi hii ulikuwa uwanja wa Olimpiki wa Baku unaopatikana katika nchi inayoitwa Azerbaijan. Unaweza kusheheni watu takribani 70,000. Ndio uwanja mkubwa zaidi nchini Azerbaijan. Baadhi ya nchi jirani za nchi hii Azerbaijan ni kama vile Afghanistan, Iraq, Iran na Uturuki. Kwa kweli, mechi hii ilikuwa ya kihistoria na timu zote zilikuwa zimejiandaa vilivyo. Hii ndiyo iliyokuwa fainali ya sita kwa Arsenali na vile vile Chelsea katika mashindano makuu ya UEFA. Timu mbili tu katika klabu za Uingereza ndizo zimefika fainali mara nyingi zaidi ya wao. Ya kwanza ikiwa Manchester United kwa kufika fainali mara 7, kisha Liverpool kwa kufikia fainali mara 14, likiwemo shindano la Champions League la mwaka huu wa 2019. Yote yalikamilika Baku bila kubaki chochote. Mchezaji Hazard aliwika na kutamba na kuipa motisha Chelsea kuweza kutoa taji la kombe la Europa League katika mechi ile ambayo ilionekana kuwa yake ya mwisho na wao. Bao alilofunga Giroud kwa kichwa liliwaweka the Blues mbele dakika 4 baada ya kipindi cha pili kuanza. Kisha moto wa kuotea mbali Hazard alimsaidia pakubwa Pedro, Muhispaniola mwenye urefu wa mita 1.69, kulifunga bao la pili dakika 11 baadaye kwenye dakika ya 60, kabla ya yeye mwenyewe mchezaji nguli wa mechi kulifunga bao la tatu kupitia mkwaju wa penalti. Bao la Arsenali kujifutia machozi liliwashtua wengi mnamo dakika ya 69 Iwobi alipotia kwenye kamba na kuwapa mashabiki wa Arsenali tumaini. Hata hivyo, katili na mnyama namba 10 wa Chelsea aliishambulia the Gunners tena mnamo dakika ya 72 na kuipa ushindi Chelsea walioishia kuliinua kombe juu kwa juu likimetameta metumetu. Hebu basi na tutazame hapa kuona yaliyojiri.
Unadhani kwa nini matokeo na uchezaji wa Arsenal kwa ujumla umedorora kiasi hicho? Weka maoni yako hapo penye sehemu ya comments. Niipongeze timu, usimamizi na mashabiki wote wa Chelsea. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments. Nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni MpasuaMsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.